Naam, karibu kabisa wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Sasa hivi ukiangalia tunaonekana vizuri kwa sababu Opiyo Wandayi ameturejeshea nguvu za umeme, yaani stima. Ni jukumu langu kuweza kuhakikisha kwamba ninakupasha yale ambayo yanajiri katika taifa letu. Kabla hatujaweza kuingia kwenye mada kuu ile ambayo umeweza kuona kwenye kichwa cha habari, wacha nikupashe hili ambalo limeweza kuniuma kidogo tu. Venye nimeweza kuseti tu kamera yangu tuzungumze na wewe, kuna news ambazo zimeweza kudunda kwenye studio zangu kwamba shule ya wavulana ya Isiolo inachomeka moto. Shule hii imeweza kuteketea siku chache tu baada ya shule ya wasichana ya Isiolo vilevile kuweza kuchomeka. Na nielewe wapenzi watazamaji, fire broke out at Isiolo Boys High School on Tuesday evening, 3 days after fire incident was reported at Isiolo Girls. The Kenya Red Cross in a statement announced the response teams had already been activated to respond to the matter. So ladies and gentlemen, leo peke yake shule mbili zimeungua. Jana shule tatu ziliungua. Jumapili shule mbili ziliungua. Jumamosi shule mbili vile vile ziliungua. Ijumaa shule moja ikaungua. Ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya? What is not happening more so huu muhula wa tatu. So wazazi tujaribu kutafuta suluhisho because sisi ndio tunateseka by the way. Because shule ikichomwa ama bweni likichomwa, sisi wazazi ndio tutagharamika. Trust me, sisi ndio tutagharamika. Lazima tutalipa pesa kuweza kuaccommodate zile vitu zote ambazo zimeweza kuchomeka. Let's try to speak to our students, maybe we speak to our representatives. Unajua wazazi tuko na representative kule shuleni. Walimu wafanye kikao, serikali ifanye kikao, tujaribu kutafuta suluhu. You can't tell me ni wanafunzi wanachoma mashule. You can't tell me totally eti kwamba ni wanafunzi wanachoma mashule. I can't agree. I don't understand the connectivity. Shule inachomeka maybe Kisii, nyingine inachomeka upande wa Isiolo. I don't understand. There must be something behind. So hiyo ilikuwa ni breaking news ambayo nilionelea ni vizuri niwapashe. Kama nimeweza kuhitilafiana na yale ambayo niliweza kuona kwenye kichwa, yani title, I'm sorry, but ni jukumu langu kuweza kuwapasha. Back to our normal title ambayo umeweza kuona. Mahakama imeweza kumzuia Inspector General Gilbert Masengeli pamoja na DCI boss Amin kutoingia nyumbani kwake Jimmy Wanjigi. Mahakama hiyo mnamo siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa Septemba mwaka 2024 waliweza kumpiga marufuku Bwana Gilbert Masengeli ambaye ni Acting Inspector General pamoja na DCI boss ama ukipenda DCI Director Mohamed Amin kutoingia nyumbani kwake Jimmy Wanjigi. Tuliweza kuangalia jinsi ambavyo mwezi wa 8 nyumba yake Jimmy Wanjigi Recce Squad waliweza kujaa wakimtafuta only because anapingana na maamuzi ya William Ruto, kama vile kuuzwa kwa JKIA, kama vile kuendelea kukopa madeni bila ya kuweza kufanya ukaguzi wa yale madeni yote ambayo Kenya tuko nayo before tuende kukopa madeni mengine. Mr. Jimmy Wanjigi alikuwa anataka tuweze kufanya a national debt audit kabla hatujaenda kukopa madeni mengine.
But now William Ruto felt that alihisi kwamba Mr. Jimmy Wanjigi alikuwa anachochea wananchi waweze kukataa serikali ya Bwana Ruto. Akamtumia maafisa wa polisi nyumbani kwake wakamhangaisha. So hii leo tena mahakama imeweza kuzuia serikali isije kaingia nyumbani kwake Jimmy Wanjigi. Sasa swali ambalo nauliza ni hili: DCI Mohamed Amin pamoja na Acting Inspector General wa polisi Gilbert Masengeli mwenye yuko na kichwa ngumu watasikiliza kile ambacho mahakama imeweza kusema kweli? Because ladies and gentlemen, Mr. Gilbert Masengeli tumeweza kuona mahakama ikitoa maamuzi kwamba ajisalimishe mahakamani. Gilbert Masengeli anakataa, anaonyesha kichwa. Sasa swali ambalo nimeweza kujiuliza, mahakama imeweza kusema hivi, DCI pamoja na polisi wasitumwe kuelekea nyumbani kwake Mr. mwanabiashara Jimmy Wanjigi. Lakini je, polisi watasikia hayo? Hao wenye vichwa ngumu? In its ruling, the court also directed the duo to return all the items that belong to the politician confiscated by the security agency during a raid conducted last month. The court issued the orders pending the hearing and determination of the petition presented before it in August this year. The orders followed the politician petition filed before the court in August this year, seeking to stop the police from apprehending him. Wanjigi also sought to have IG Masengeli and DCI boss Amin Mohammed compelled to return items worth 8.5 million confiscated from his residency on August 8, 2024. In his petition, the businessman submitted a list of 36 items, including phones, laptops, jewelry, and cash taken from his home in Muthaiga. So, kile kipindi cha maandamano ya Gen Z, moso yale maandamano ambayo yalikuwa ya 7/7. Kuna yale ambayo mengine ambayo yalikuwa ya 8/8. Polisi walipiga kambi nyumbani kwake Jimmy Wanjigi, ambapo Jimmy Wanjigi anaeleza kwamba polisi waliweza kukwepa na mali ya dhamani ya shilingi milioni 8.5. Wakaweza kutoroka na simu zake aina ya iPhone, Samsung, sijui inaitwaje hizi za matajiri. Wakaweza kutoroka na jewelry. Jewelry I think ni hii shanga ambayo wanaweka kwa shingo. Najua matajiri wanavaa shanga ambayo ni ya dhahabu, ile ambayo inameremeta. So wanasema kwamba kipindi ambapo polisi walifika kwake waliweza kutoroka na hayo ama hizo vitu. Kwa hivyo kitu ambacho Mr. Wanjigi anataka ni serikali iweze kurudisha vitu zake ambazo waliweza kupora kutoka nyumbani kwake. Pili, IG Gilbert Masengeli na DCI wameweza kuzuiliwa wasifike kwa huyo mwanasiasa. Lakini sasa swali ambalo tunajiuliza ni hili: watasikiliza? Watasikiliza kweli? Because hii serikali ni kana kwamba sheria kutoka mahakamani ni ya mnyonge, ya matajiri haisikilizwi. Ukitaka kuamini, sijuzi mahakama imeweza kuamuru nani aweza kujisalimisha mahakamani, Gilbert Masengeli IG aende kuelezea kuhusu na vijana watatu ambao waliweza kutoweka baada ya kutekwa nyara. Vile vile kutoka hapo nyuma alikuwa ameagizwa kufika mahakamani kuelezea ni mbona maafisa wa polisi walikuwa wanawateka nyara vijana wa Gen Z, lakini hajawahi fika. It seems that uamuzi kutoka mahakamani ni wa vijana ama ni wa wananchi ambao hawana pesa. Unanielewa wapenzi watazamaji?
Lakini Mr. William Ruto amewahi sema kwamba serikali yake haitatumia maafisa wa polisi weza kupingana na wale ambao wanampinga kisiasa. Kabisa alisema hivyo eti kwamba serikali yake itakuwa inatumia maafisa wa polisi kuwanyamazisha wale ambao wako na ajenda tofauti kuelekea kwa serikali yake. Mr. Jimmy Wanjigi is a bright man kibiashara, is a bright man ikifika kwa accountability. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho serikali inajua, that's why wanamwandama. Sasa swali ni je, ambalo tunaulizana sisi sote, polisi na DCI watafuata kweli kile ambacho mahakama imeweza kusema? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. Asanteni sana.